Akasema. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Amma baad, sisi tunashukuru kwa ujio wenu na hatuna la kusema zaidi ya kushukuru, na mnaotaka kuja kuyafanya, nafikiri ndio dini yetu inatuamrisha hivyo. Ama kwa hakika Istiqama na Bakwata tuko vizuri kabisa, tuna historia nzuri. Ni namna tu ya kujipanga, huyu afanye nini na huyu afanye lipi la kufanya. Bakwata tunatambua kabisa kama ni chombo ndio kinachotuongoza nchini, hilo halipingiki. Labda tu kwa kushauri, tunaweza kusema kwamba tunashauri kwa sababu ndio baraza kuu la Uislamu. Kuna mabaraza, alafu hili ndio baraza kuu la Uislamu. Nyuma kulikuwa kuna upotoshaji wa taarifa au upokeaji unakuwa tofauti na mtu ambaye alioleta taarifa. Yani taarifa inaweza ikaja hivi, lakini upokeaji ukawa tofauti. Kwa sasa ni vema hivi milango inafunguliwa, sisi ilikuwa wazi siku zote. Nafikiri hakuna jambo la Bakwata Istiqama hawahusiki, tunahusika sana. Tukiwa tuna jambo letu sisi linalotuhusu Istiqama, tunaweza tukalifanya vile. Hatukuacha milango kwamba labda Bakwata muingie mfanye, lakini Bakwata mliacha milango wazi, Istiqama waingie wa participate kwenye mambo yenu. Alhamdulillah, hatujawahi kupata sehemu yoyote mgongano wa kusema hapa kuna borders, hii Bakwata hii Istiqama. Milango yenu ilikuwa wazi na mmeonyesha kama milango iko wazi, na vema, kwa sababu ni chombo ndo kikuu. Na shauri kwamba hizi taasisi zingine zipate nafasi kwenye baraza kuu. Yani kwa sababu si ndio chombo chetu kikubwa, hizi taasisi zingine ziweze zikapata nafasi kwenye baraza kuu. Hapo tutakuwa tumeweka mambo yetu mazuri zaidi, na ndio tutaleta maana halisi ya baraza kuu. Ile kuu ina maana inabeba ndogo ndogo hizi kuwa kuu. Sasa ndio tutaleta tafsiri kamili ya Baraza Kuu la Uislamu. Kwa mengine, sisi milango iko wazi, mtapotuhitaji kwa jambo lolote, sisi tumekaa chini ya kivuli cha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tukitamka sisi kwa Istiqama, itakapotamkwa kwa Bakwata hakuna hata herufi moja itakayokuwa tofauti. Kitabu chetu ni kimoja, tunatofautiana tu kwenye mambo ambayo ni ya kawaida kabisa, hayawezi yakatufarakanisha kabisa. Kwa hiyo tukiweza kufungua milango na zinakuja idea mpya, vijana wanakuja wanaleta mabadiliko makubwa. Tunatambua ndugu yetu changamoto na fikra zake, na nataka mambo yaendaje. Sisi tukuhakikishie tuko nyuma yako, sehemu yoyote mtakapotuhitaji sisi tupo tayari, na mradi milango imefunguka. Sisi mawazo tu ya kusema kwamba na kule hizi taasisi zote zipewe nafasi ili ilete tafsiri halisi ya maana ya Baraza Kuu la Uislamu. Kama tukiweza kufanya hivyo, basi hata huku kwingine watakapokuwa wanajua bana, hapa bosi wetu ni fulani. Leo hata utake usitake, hakuna bosi mwingine zaidi ya Bakwata katika Uislamu, ndio bosi wetu. Lakini sasa huku ili tuweze kumpa maana halisi ya kiongozi wetu, ni lazima na hawa wafanyeje? Waingie. Wakiingia, leo tunapozungumza Bakwata kuna Ibadhi, umefahamu, yuko pale, watu wa Istiqama wapo. Bwana katibu mkuu wa Bakwata ni kutoka katika taasisi ya nini? Ya Istiqama au ya wenzetu ambao Wenye taasisi ambazo kama za kwetu. Ni wazo la kwangu, na sisi tuseme tu karibuni sana. Hii ofisi nafikiri kama wengine mmefika mara ya kwanza au ndio mara kwa mara, ni ofisi yenu, ofisi ya Uislamu chini ya taasisi ya Istiqama. Hatuna lingine la kusema, karibuni. Kama kuna tofauti zozote ambazo zinatutofautisha, tuna viongozi waje waseme tu bana Istiqama, kuna moja kati ya mashehe wenu ana moja mbili tatu, umefahamu? Kama yuko chini ya taasisi yetu, hakika ni wasikivu na wanatuelewa, na wasipotekeleza yale ambayo tunawafahamisha, ina maana kwamba hatuwezi kufanya nao kazi, kwa sababu ni watu ambao wanatugawanisha. Sisi hatutaki kugawanisha hata siku moja. Tunatakiwa tuwe tuna kitu kinaitwa solidarity. Solidarity Kiswahili ni umoja, na dini yetu ndio inatufundisha tuwe wamoja, au sisi tuanze kuanza kufarakana. Kwa kuna mapungufu kwa upande wetu, tuleteni kama viongozi, sisi tunayafanyia kazi, na sisi vile vile tukisikia viongozi wakapata message tofauti, tukiwaletea tupokeni.
Sawa sawa.
Ila la BAKWATA ni vema tuwe pamoja.
Sawa sawa.
Yaani taasisi zingine zisitutofautishe na nyinyi. Sisi milango iko wazi kabisa. Mkileta proposal zenu zilizokuwa ndani ya uwezo wetu sisi tutazifanya, na zilizokuwa nje ya uwezo wetu tutahitaji mawazo mazuri ili tuweze kulitekeleza na wenyewe, tusiliache. Safari yetu iwe moja na iwe safari yenye mafanikio. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.